Na hakuna mtu atakayefanikiwa yeyote atakayejaribu kushambulia huduma hii, asema Bwana wa majeshi. Kanisa ni moyo wa Kristo. Kanisa likifanikiwa, utafanikiwa katika jina la Yesu.
Jina langu naitwa Samson Simon, ni mchungaji. Namtumikia Mungu chini ya kanisa la Sinai Missions International. Kwenye mitandao ya kijamii TikTok unaweza ukanipata kwa jina la KSTV, lakini YouTube utanipata pia KSTV C.B Production. Hongera kwa kuendelea kufuatilia mafundisho, mahubiri na habari mbalimbali za Injili. Wakati huu nipende kuchukua nafasi hii kuwashauri vijana wenzangu. Kwanza niwatie moyo, kwa sababu unaweza ukawa umeokoka na ukapata mashambulizi mengi sana kutoka kwa baadhi ya watu tofauti tofauti kwa mitazamo yao wanavyoona. Lakini nikutie moyo uwe hodari, haijalishi unapitia wapi katika mazingira magumu hayo hayo. Nizidi tu kukutia moyo. Cha msingi, mshike Yesu sana. Miaka ya ujana ule ambao ndio umepata moto sana, ni umri ambao ni hatarishi sana kama utakuwa hujamshika Yesu. Maandiko yanasema, Paulo anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa kijana, katika umri huo unatakiwa uzukie kwenye maombi sana, uwe ni mwana maombi muda wote, kwa sababu huo mwili usipokuwa mwana maombi, tusidanganyane, hayo mengine hayawezi kuondoka pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo pale unapokosea, kubali umekosea kama kijana, lakini tengeneza na usikosee tena. Ushauri wangu ndio huo. Nitoe wito tu kwa kwenu ambao mnanitazama, mpo kwenye mahusiano, lakini mahusiano hayo yanawanyima amani, hamna amani. Vunja hayo mahusiano, vunjeni hayo mahusiano, sitisheni hayo mahusiano. Mahusiano yoyote ambayo hayajabarikiwa na Mungu sio mahusiano halali. Mahusiano ya uchochoroni yanyonya nguvu ya kiroho. Kwa hiyo utakuwa unamtumikia Mungu, lakini kuna kitu ndani ya moyo wako kinakuhukumu, kuna roho inakuhukumu. Kwa hiyo vunja hayo mahusiano, alafu baada ya kuvunja mahusiano nenda machoni pa Bwana kwa maombi, ili akufungulie milango ya kukuletea mtu sahihi wa kuishi naye kwenye ndoa. Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana, jipatiaye mke apata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo mahusiano hayo mlionao ya sirini yamepita miaka miwili, miaka minne, miaka mitano ya siri. Vunja hayo mahusiano, hayatambuliki. Hayo mahusiano yanakuzuia kupiga hatua ya kiroho, na pia kuna hatua zingine za kimwili za baraka za kawaida unazuiwa kupiga kwa sababu hayo mahusiano ya uchochoroni, ya gizani, ambayo hayatambuliki nuruni. Mungu anapoangalia anaona hayo mahusiano ambayo ni asiri, ndiyo maana hakubariki. Ndiyo maana unaona kama unasogea, lakini katika ulimwengu wa roho kuna baraka zinazuiwa kwa sababu ya hayo mahusiano. Kwa hiyo huu ni ushauri wangu leo, vunja hayo mahusiano, nenda funga na kuomba. Kama kweli unataka mke, kama kweli unataka mume, funga na kuomba. Mungu atakuletea mume wako, Mungu atakuletea mke wako. Ni kushauri hivi kwa sababu nimekuwa nikipokea kesi nyingi sana za vijana ambao wanapitia kwenye hali ngumu kama hii, na moyo wangu pia mimi kama kijana unaumia sana. Sasa niwape njia, ingieni kwenye maombi, funga na kuomba, Mungu atakupa mtu sahihi.
Kama nuru ya Mungu ipo ndani yako, kuna dalili unaziona wewe mwenyewe kwamba ni kweli hii ni nuru ya Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, nuru ikiingia ndani yako inaondoa dhambi. Hata tulijifunza tukaona dhambi ni lile wazo ovu linalokuja kwako, linalokushurutisha kuyatenda mapenzi ya kishetani na sio mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio dhambi. Dhambi sio uzinzi unatenda, hayo ni matokeo ya dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi ni lile wazo ovu linakusanywa na adui, linaletwa kwenye fikra zako, alafu unaenda kulitekeleza.